Hey love, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Siku hii ya leo tutakwenda kuunganisha dread kwa nywele fupi kama ambavyo kichwa chetu cha habari kinasema kwa siku hii ya leo. Hapa ni sawa sana tunaanzisha dread kwa sababu mteja wetu nywele zake ni fupi sana sana sana. Tutakwenda kuziunganisha, utapata kuona ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho siku hii ya leo. Kwa wale ambao mtatamani kuja kujifunza katika vyuo vyetu, jamani, mafunzo ni ya uhakika. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3 na mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. Kama wewe ni mfuatiliaji wa video zetu, tayari tulikwisha kufundisha jinsi gani ya kutengeneza dread, na leo tutakwenda kuelekeza ni jinsi gani ya kuunganisha dread hizi. Kata sehemu ndogo tu ya nywele yako, kisha chukua sindano yako ya crochet, ipitishe upande wa katikati na uende ukaunganishe kama hivi ambavyo utaona. Mbeleni huku utakwenda kuiunganisha hivi, utachomeka kisha utaivuta nywele yako. Baada hapo utachukua silver na kuanza kuingizia nywele yako upande wa ndani. Utatumia sindano ndogo tu ya kawaida. Yes. Utachukua sindano yako na kuanza kuchanganya nywele yako ili ingie ndani vizuri. Pia wakati unaendelea kuichanganya sasa nywele hii, naomba nikwambie dread ni rahisi sana kutengeneza kama tu utapatiliza mafundisho yetu. Cha msingi chekecha vizuri nywele ingie. Na wanaotengeneza hapa ni wanafunzi wetu jamani, walikuwa hawajui kabisa, tumewafundisha na sasa wamekuwa mtaani wanakuambia wamekuwa makonki. Yes, something like that. Yes, kwa hiyo kwa wewe ambao unatamani kujifunza, kwa wale ambao mnatoka mikoani, hostel zipo na tunawakaribisha sana sana sana. Yeah. Kwa hiyo sasa tutaweka nywele nyingine, afu upande wa mbeleni utakwenda kuwasikia wanafunzi wetu wana yapi ya kusema, jinsi gani ambavyo wanafunzi wetu wana ushirikiano kwa namna moja au nyingine. Ni wanafunzi ambao wanashirikiana sana sana. Unakuta mtu in case ameshaelekezwa kitu anafahamu, basi yupo willing kuelekeza wanafunzi wenzake. Jambo la msingi tunalowafundisha wanafunzi wetu cha kwanza ni upendo na ushirikiano, kwa sababu unaposhare ujuzi wako na watu wengine ndivyo jinsi ambavyo unazidi kubarikiwa. Ya hata wanaume jamani tunawakaribisha. Mwanaume unaweza ukaja ukasoma hata kutengeneza dread, ukasoma tu kutengeneza kucha. Hii itakusaidia zaidi kujikwamua kiuchumi. Usikae nyumbani ukihofu eti kwamba oh, mimi mwanaume itakuwaje? Hapana. Ona kama kaka hapa sasa hivi anajifunza dread, anajifunza kucha na mambo mengine mengi. Kwa hiyo karibuni sana sana. Yes. Okay, and then nitakwenda kuonyesha sasa jinsi ambavyo hatua gani zinafuata, jinsi ya kutwist. Utakwenda kuwasikia wanafunzi wetu na chochote na lolote tuachie katika sehemu ya comment. Baada ya hapo, let us go, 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 go. Kindly subscribe kama ni mgeni, kisha umesubscribe. Namba zetu za simu ni ambazo unaziona katika screen. Here usikose kunifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist kama ambavyo t-shirt za wanafunzi wetu zinasomeka kwa siku ya leo, Farida Makeup Artist. Yes, tembelea peji hiyo upate kujionea mambo mengi mazuri zaidi. Wote unaona jamani, wanafunzi wetu wapo makini kabisa na kile ambacho wanajifunza. Yes, ukija kwetu cha muhimu uwe makini, cha muhimu uwe una show love. Yes, something like that. Okay, let us go, let us go, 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 go. Okay.
Kulia kwangu ni huku. Kupeleka hivi.
Lizi umeona anapokuelekeza mpeni naye apekeche.
Yaani nafanya hivi, afu nafanya hivi. Kichana kiko
Weka mafuta kwanza.
Unafanya hivi.
Ngoja nionyeshe kwanza. Unaweka hii ni focus.
Unaingiza katikati.
Kama nywele zimeingia sehemu ambazo sio zake, utatoa utaipeleka kule, ya kule utaileta huku, sawa? Ili mstari ufanyeje? Ukimaliza hapo.
Kwa hiyo ona ambavyo wanafunzi wetu wanaendelea kutengeneza dread. Naomba nikwambie tunapatikana jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania. Cha msingi wale ambao mnatoka mikoani, hosteli zipo. Wanafunzi wetu wa hosteli pia wana mengi ya kufaidi kutoka kwetu, kwa sababu wakati wa usiku pia wanapata muda wa kusoma. Kwa hiyo unapokaa kwetu, unaposoma kwetu wakati wa usiku ukiwa hosteli pia unapata muda wa kujisomea, Almost kuanzia mida ya saa 1 ile mpaka saa 4 usiku, muda wote wanafunzi wanakuwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo bado pia nafasi zipo na bado tunawakaribisha kila mwezi, tunapokea wanafunzi na mafunzo yetu ni endelevu kabisa. Twende tukaendelee kuwasikiliza wanafunzi wetu wana yapi ya kufanya na jinsi gani wanafanya mazoezi.
Unaweza kuweka mafuta yako hapa au hata ukabakisha huko kwenye kopo. Unapotaka kuanza kutengeneza hii nywele, unafanya hivi, nywele ndio hii hapa, yaani nywele ionekane, sawa. Kwa hiyo kama kuna nywele ambayo imeingia sehemu sio yake, inabidi unaitoa unairudisha sehemu yake ambayo ni sahihi. Kwa kama hivi ninavyokata hivi, unaanza kupaka mafuta, sawa. Mafuta usipake mengi sana, kwa sababu ukimpaka mafuta mengi yatamsumbua, kwa sababu mafuta gaya yana mtindo wa kuyeyuka. Unachana nywele yako, ushamaliza kupaka, unaichana vizuri, usiichane sana. Ukichana sana unaweza kufumua nywele au ukauning'iniza mteja mwenyewe. Ukishamaliza kuchana unaanza kuizungurusha. Kwa hiyo utaangalia wewe mkono wako unaelekea kama ni kulia au ni kushoto, sawa. Unakuwa unazungusha huku unafanya kazi, yaani nywele isibakie pembeni wala mafuta zungusha. Baada hapo hii hapa unaona imekuwa safi na inang'aa. Unaona baba, unachukua ya huku.
Kwa pamoja tunakuomba tuachie bado sisi.
Unaona? Unaona? Kwa unaikunjua lakini unaifunga tena hapa. Sawa.
Ni hata kama Unabana makonga mangapi?
Unabana Ibane matatu.
Nikivute kama zinataka kukatika.
Hii inabidi nitaipitisha katikati kwa mtu ajabane.
Sasa ndio ile kuvuta kwa nguvu sasa.
Nyie mtumie Moja kwa moja.
Mimi ngoja
Shika hivi nywele.
Mtu alikuwa
Kama kuna nywele imebaki unaivuta kwa hivi ili ilalie sehemu yake, unafanya hivi.
mtu ataandikana kwa sababu labda ukichelewa kufunua, kwa sababu kwa maana nywele hii hapa,
Unaona? Utachukua nywele ya huku hii hapa unaingiza hivi. Unaona? Utachukua na hii hapa.
hii inawaka sana kuliko hii hapa.
Nyanyuke leta.
Kwa hiyo hapa nitairudisha hivi, na
Unaona? Endelea. Tutaifanyia kitu
mbona kama ya chini hii hapa, nachukua hiyo
huku unainyonga, ukivuta hivyo unamaanisha itakuwa imeshafunika tayari.
alafu nafanya hivi,
Usitumie nguvu.
inaileta hivi
Usifunge. Unachukua ya huku
Bega linainuka linaumia.
yaani
na hii nachukua
unaiweka
ina kama vile bado sikunani
unaona kabisa umeinani.
Hii hapo hujainani. Hii hujaiviriga hii.
Kumbuka kuna kamera mbele.
Hujaiviriga hivi.
Sijaiviringa.
Hii hapa kuivirigia huku huku.
Hiyo ukishachukua, sababu si ilikuwa imeshazungurushwa. Kwa hiyo ukichukua inabidi unaifanya hivi, lakini hivi unatumia mkono hiyo.
Hello, jina langu naitwa Happy, nimetokea Mbeya. Leo tulikuwa tuna somo la dredi. Kama mnavyoona tumemtengeneza kaka, ni mwanafunzi mwenzetu, amependeza. Hivyo tunawakaribisha, karibuni na tunawapenda.
Na tunafundishwa na
Na tunaelewa.
Karibuni. Karibuni.
Karibuni.
Hello, kwa jina langu naitwa Hadija Juma, nimetokea Mwanza. Tulifundishwa jinsi ya kutengeneza dread na leo tumejaribu hapa na wanafunzi wenzangu kutengeneza hizi dreadlock dread. Leo tumemtengeneza kaka ambaye ni mwanafunzi mwenzetu na tumemtengeneza kichwa kizima. Hivyo napenda kuwakaribisha kina kaka, kina dada mlioko nyumbani, karibuni sana hapa Farida Makeup.
Yule pia
Tunafundishwa na tunaelewa. Mkaka ulioko nyumbani, usione aibu kuja kujifunza hii fursa, ni nzuri sana.
Exactly.
Hata dada ulioko nyumbani, mama, umekosa kitu cha kufanya, njoo jifundishe. Hii ni kazi nzuri sana, ni fursa nzuri sana.
Ndio.
Karibuni ndugu zangu, nawapenda sana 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 sana.
Karibuni.
Ngoja na mimi nijazie hapo.
Nimalizie nini? Mambo vipi? Mimi naitwa Isaya, nimetokea Kigoma. Nimekuja darasani kujifunza urembo. Moja ninavyojifunza ni kutengeneza dread, kubana nywele, kutengeneza kucha, kusuka, kila kitu kinachohusiana na urembo huwa najifunza na naelewa.
Sasa hivi tumejifunza kutengeneza dread. Dread mimi kama mwanafunzi nimesukwa hivi, lakini na mimi najua japo nimesukwa na wanafunzi wenzangu, lakini ningesimama na mimi pia mngeniona najua. Na washauri wanaume wenzangu popote mlipo, msiogope kujifunza fani. Hii ni fani ambayo itakuongoza katika maisha. Unaweza kukaa sehemu yoyote.
Exactly.
Na pia unaweza kutengeneza ofisi sehemu yoyote. Hii ni fursa ambayo itakufanya wewe kuishi, kutegemea. Unaweza kujiajiri na ukapata pesa.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo yani hata kama ni mwanaume unaweza sio lazima ufanye sijui makeup, sio lazima ufanye nini. Mwanaume unaweza ukaja ukasoma tu kutengeneza dread na ukaishi. Siku hizi wanaume wanatengeneza kucha. Mwanaume unaweza ukaja ukatengeneza tu kucha na maisha yakaendelea. Hamjaona watu siku hizi wanatengeneza dread wanalea familia. Okay jamani, karibuni na
Hivyo na washauri muweze kufika darasani, muweze kujifunza, mpate hizo fani, mkatengeneza maisha yenu ya mbele.
yeah. Okay kaka.
Karibuni sana.
Asanteni.
Karibuni.
Haya, kwaherini.